Katika kaunti ya Bungoma wamefumania lori moja na kupata mifuko 120 ya mbolea inayoaminika kuwa feki katika eneo bunge la Kanduyi. Lori hilo lilikamatwa wakati likisafirisha mbolea hiyo kwenye afisi zinazosemekana kuwa ni za CDF kinyume na kanuni za serikali za uhamishaji wa mbolea.
Licha ya serikali kudai kwamba hakuna mbolea feki, mambo yamezidi kuwa ndivyo sivyo, huku mifuko 120 ikinaswa katika eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.
Kwa saa hii hatuwezi tukathibitisha kama ni ghushi ama sio ghushi mpaka tualike watu ya KEBS, and most likely ipelekwe katika maabara ya serikali.
Mbolea hiyo ilikuwa ikisafirishwa siku ya Jumamosi, viongozi wakisema ni kinyume na kanuni za serikali zinazohitaji bidhaa hiyo kusafirishwa kati ya siku ya Jumatatu na siku ya Ijumaa.
Mbolea hii ililetwa Jumamosi, majira ambayo kwamba ofisi za serikali zimefungwa. Nani atakayepokea mbolea ambayo anakuja katika kaunti ya Bungoma?
Seneta wa kaunti ya Bungoma Wakoli Wafula alieleza wasiwasi wake kuhusiana na kisa hicho, huku akiomba uchunguzi wa kina kufanywa ili kutathmini ukweli wa mambo.
Kuomba serikali, KEBS, KEPHIS na serikali ya kaunti kuwajibika na kuambia watu wa Bungoma ukweli. Utafiti wa kina ufanywe.
Kwingineko, mbunge Matungulu Stephen Mule ameomba serikali kuwafanyia haki wakulima kufuatia kashfa hiyo.
Kama mimi mmoja wa kanisa ya Redeemed hapa Tala, tunasema tunataka kuona haki kwa mkulima wa Kenya.
Wiki jana, serikali kupitia msemaji wa serikali ilitoa taarifa tatanishi ikisema mbolea inayokisiwa kuwa ghushi ilikuwa kuongeza rutuba kwenye mchanga. Mariana Mule, NTV.